Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa klabu, mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba
Kama ulivyomsikia, huyo ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga anaofahamika kwa jina la Fredrick Mwakalebela akiwa ameongozana na msemaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Hassan Bumbuli, ambapo siku ya leo walikuwa wana mkutano wa dharura kuhusiana na sakata la mchezaji Bernard Morrison ambaye tunaona alitimka katika klabu ya soka ya Yanga na kujiunga katika klabu ya soka ya Simba, lakini tulishuhudia usajili wake ulikuwa na utata mwingi sana kupelekea mpaka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa majibu na kusema kwamba mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga umevunjwa na ni mchezaji huru. Kwa hiyo Morrison akaruhusiwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa upande mwingine tulishuhudia FIFA nao waliweza kuingilia kati sakata la mchezaji huyu Morrison raia wa Kigana na kusema kwamba Morrison ni mchezaji huru vile vile, jina kwa msimu wa mwaka 2020 2021 limesajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande mwingine tumemsikia makamu mwenyekiti wa kikosi cha wanajangwani Yanga Fredrick Mwakalebela ameweza kusema kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga kutokana na sababu ambazo ameweza kuziorodhesha hapo, akisema kwamba mkataba wa Simba pamoja na mkataba wa Yanga kuhusiana na masuala ya Morrison una dosari kubwa sana, hususan kwamba akisema Morrison ndiye mchezaji aliyeweza kuweka sahihi peke yake, lakini kwa upande wa viongozi wa Simba hawakuweza kuweka sahihi katika mkataba wa Morrison kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Vile vile ameweza kusema kwamba kwa upande wa FIFA basi jina bado linasoma ni katika jina la Morrison linasema kwamba yupo katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunaona kwa sasa sakata hili limefufuka upya baada ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga kutoa tamko rasmi kwamba watamrudisha Bernard Morrison katika kikosi cha wanayanga. Ukiangalia mchezaji huyu ndiye aliyekuwa nyota, lakini kwa sasa tunaona kuna baadhi ya wachezaji wapya katika kikosi cha wanajangwani kama wakina Tuisila Kisinda, wakina Mukoko Tonombe vile vile wanafanya vizuri, lakini bado wanaamini kwa upande mwingine mchezaji Morrison ana nafasi ya kucheza katika kikosi cha wanajangwani na wanataka kumrudisha na kutokukubali kwa sababu wanaona kwamba Morrison ni mchezaji mzuri. Lakini kwa upande mwingine tunaona Morrison mwenyewe ameweza kufungua na kusema kwamba anaipenda sana klabu ya soka Simba. Vile vile Simba ndiyo timu bora katika upande wa Tanzania, yani ni chuo cha mpira Tanzania. Kwa hiyo tunaona ana mapenzi ya dhati katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na viongozi wa Yanga kulianzisha upya sakata la Morrison kujiunga na klabu ya soka ya Simba, wao wakitaka kumrudisha katika kikosi cha wanajangwani. Je, Morrison akirudi tena katika kikosi cha Yanga ataweza kupata nafasi ya kucheza? Tuambie katika session ya maoni. Vile vile je, kuna umuhimu gani wa kuanzisha sakata hili hususan ligi ishafika mbali na Bernard Morrison ameshaweza kucheza michezo mingi katika kikosi cha Simba? Tuambie. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.